Mtoro TV.
A'udhu billahi samil alim shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wattabi'ina subul Allah. Thumma amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, tumekusanyika kwa ajili ya kummadhi na kumsoma Mtume Muhammad, na ni utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika jumla ya mambo ambayo yanafanya tathbiti, yanauthibitisha moyo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kumsimulia habari za mitume waliotangulia kabla yake. Na hawa mitume waliotangulia kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni dunahu fil fadli washaraf, wako chini ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika utukufu na ubora. Na ndipo pale al-Imamu Abu Abdullah Muhammad ibn Sa'id al-Busiri aliposema, wa kullu ayin ata ar-rusulu al-kiramu biha fa innama ittasalat min nurihi bihim fa innahu shamsu fadlin hum kawakibuha yudhhirna anwaraha linnasi fi dhulami. Sheikh Said Abu Abdullah, kwa hawa mitume waliotangulia wako chini yake, lakini kwa kitendo cha Allah subhanahu wa ta'ala kumsimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam habari za mitume waliotangulia kabla yake, hiki kitendo kinaipa tathbiti, kinatoa tathbiti kwa moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, sisi kukaa kusimulia habari za Mtume Muhammad ambaye ni mbora kuliko hao mitume ambao walikuwa anasimuliwa yeye, halifanyi tathbiti katika mioyo yetu? Kwa hiyo aya hii peke yake, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul, ni ushahidi wa sisi kukusanyika kumsoma Mtume Muhammad, mtume ambaye wallahi kila kitu chake ni fadlun, na atakayetaallaq na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa jambo lolote anakuwa katoboa, kwa lugha ya Kimtu anakuwa kafanya nini? Kuna mtu yeye aliamua kutaallaq na Mtume sallallahu alayhi wasallam na damu yake. Siku moja Mtume wakati yuko katika vita, kuna mmoja asiyemwamini Allah subhanahu wa ta'ala alimjeruhi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuna sahaba akaliona lile jeraha linatoa damu, akaenda katika lile jeraha, riwaya zinasema famassahu hatta anqahu, akalifyonza lile jeraha mpaka likawa jeupe, halina hata damu moja. Masahaba waliokuwa wanashuhudia tukio lile wakamfuata, wakamwambia, mujja, wewe tema hiyo damu uliyoifunza katika jeraha la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala wallahi la amuddu, wallahi ninakuapieni sitemi damu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Riwaya zinaendelea kutuambia fa adbara wa qatal, akawapa kisogo akaendelea kupambana. Wakawa wanamtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam atafanya nini. Mtume akawaambia, Man ahabba an yanzura ila rajulin min ahli aljanna falyanzur ila hadha, anayetaka kumtazama mtu katika watu wa peponi amtazame yule aliyefyonza jeraha langu. Sallu ala habibi Muhammad. Huyu ndiye Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Vyovyote utakavyoamua kutawasal naye unafika. Zamani watu walikuwa wakiumwa wanaenda kwa Ummu Salama, wanaambia Ummu Salama tunaumwa kichwa, wanaenda na vikombe vyao na masufuria yao yakiwa na maji. Ummu Salama anachukua nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam anazizungusha katika vikombe na masufuria, wakinywa basi vichwa vimefanya nini? Mtume Muhammad. Ndio maana yule mmoja wasemaji akasema, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawai wa afiyatil abdani wa shifai wa nuril absari wa qutil arwahi. Mtume Muhammad ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio tumekusanyika hapa kumsifia, kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anatuambia tufanye mambo haya, anatuambia zayyinu majalisakum bisalati alayya, ya pambeni mabaraza yenu kwa kunitakia sana mimi rehma. Fa inna salatakum alayya nurun lakum yawma alqiyama, kunitakia kwenu rehma ni nuru yenu siku ya Kiyama. Na tukimtakia sana rehma kama alivyotuelekeza, halat lana shafaatuhu alayhi salatu wassalam, kama alivyosema Abu Abdullah Muhammad ibn Sa'id al-Busiri, ya akrama al-khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hululi al-hadith, mali man aludhu bihi siwaka alayka salatu wassalam, kama sio wewe nani wa kunisaidia inda hululi al-hadith. Wakasema al-hadithi hilo ni tukio la kifo, wengine wakasema al-hadithi ni tukio la yaumul qiyama, kila mmoja atakuwa anakwepa. Adam tusaidia, nendeni kwa fulani. Mtume anasema ana laha, ndio mwenyewe mimi, ndio bwana mkubwa mie, msihangaike mimi. Sallallahu alaihi Muhammad. Tulimkusanyikia hapa na waliomjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi Mtume haelezeki, haelezeki, huwezi kumwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutaishia kusema basharun la kal bashar, basi. Famablaghu la ilmi fihi annahu wa annahu khairu khalqi llahi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kila kitu chake tofauti, damu yake ni tahir, safi. Juzi nilisema pale, hata mkojo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam sio najis. Mkojo wa Mtume ni nini? Tahir. Sisi mikojo yetu imejaa UTI sugu, bila azuma, mambo ambayo nini, sio mkojo wa Mtume, sio mkojo wa Mtume Muhammad sallallahu wasalamu alayhi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa kumuosha Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba kwa heshima yao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanajiuliza, anujarridu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min thiyabihi juzita khairan wa kufita sharran, tumvue nguo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wana sita sita kwa heshima na utukufu na utofauti wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati wanafikiria wakapigwa na usingizi, vikawa videvu vyao vinashika vifua vyao kwa usingizi. Wakasikia sauti ya mtu ikisema, ighsiluhu fi thiyabi, mwosheni Mtume akiwa kavaa nguo zake. Mtamvuaje nguo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sio mwenzetu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimfanya kuwa wako Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumtakia rehma, kwa kuingiza tabia zake katika vitendo vyetu, unafanikiwa. Al-Imam Mutawalli Sha'rawi, yeye alikuwa maisha yake yote ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamtaja sana Mtume sallallahu alaihi wasallam sana sana. Mtume akamfanya ni sahiban lahu, rafiki yake wa kutembea naye pale ambapo anapoenda kuwatembelea waja wema katika njozi zao. Siku Mmoja Al-Imam Mutawalli Sha'rawi anasema alialikwa katika kongamano la kielimu. Kufika katika kongamano la kielimu akamkuta yule rais al-mu'tamar anaongea bighururi, akiwa na ile jeuri ya elimu kuonyesha kwamba yeye ana elimu kiasi gani. Na hapa Sheikh Walidi katoka kuniambia neno kubwa sana, kaniambia mwenye elimu kadri anavyosoma anajiona yeye hajui, kadri anavyosoma anajiona yeye nini, wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Akamuuliza swali, akamwambia tueleze, aina dhahaba alma'u ghusila bihi jasadu rasulillah, naomba unieleze yamekwenda wapi maji yaliyokoshewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yale maji baada ya Mtume kufa aliyokoshewa hayakwenda ardhini, yamekwenda wapi? Nieleze. Akamwambia naomba muda kidogo. Na hii ni kawaida ya watu, mtu anayejua sio kila kitu yeye anajua. Ukimuuliza kitu akijui anasema. Ndio kuna mmoja akasema, idha suilta bima jahilta fala takun mutahadhiqan mutasarri'an bijawabi alilmu bahrun la nafada limaihi kam qala la adri ulul albabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Naomba muda. Kaenda kapekua katika vitabu, hajaiona ile elimu. Usiku analala anamuota Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akiwa hali ya kuwa yupo na mtu ambaye kambebea chemli. Akamwambia, ya Rasulullah, imekuwa kheri, salamu alayka, nimekuona. Nimeulizwa swali jana katika kongamano, nimekosa majibu yake, naomba unisaidie. Mtume anamuuliza swali gani? Akamwambia nimeulizwa aina dhahaba alma'u ghusila bihi jasadu rasulillah, yamekwenda wapi maji yaliyokoshewa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Umekuja nijibu, maji yako yamekwenda wapi ya Rasulullah? Mtume akamwambia maji yangu niliyokoshewa mimi atakujibu huyo yule mumuona aliyebeba chemli yule atakujibu. Wewe mbeba chemli, mwambie maji yangu niliyokoshewa yameenda wapi? Akamwambia maji yaliyokoshewa bwana mkubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yalibadilika yakawa mvua, yakabadilika ikawa mvua kubwa. Ile mvua kila mahala ambapo tone lake lilianguka, Allah subhanahu wa ta'ala aligawanya, alisambaza yale matone, hayakuangukia mahala sehemu moja, yaliangukia katika maeneo tofauti duniani. Na kila mahala ambapo kuliangukia tone la Mtume sallallahu alaihi wasallam, mahala hapo lazima pajengwe msikiti. Hata Masjidi Fathi ya Sheikh Buteta kuna tone la maji ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alaihi. Kisumu kuna tone la maji ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu. Kichangani kuna tone la maji ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alaihi. Hilo ndio jibu lake, ndio maji alikwenda kule, hatima yake ikawa hiyo. Akashtuka. Nilipoenda kesho asubuhi katika kongamano, akamwambia, hey, wewe ulioniuliza jana, jibu la swali lako nimepata. Ehe, umepataje? Akasema jana nilimuota Mtume sallallahu alaihi wasallam akanipa majibu kuwa maji yake yalibadilika ikawa mvua kama nilivyoeleza. Yule Al-Imam Mutawalli Sha'rawi akamwambia, bal ajabaka hamilul qindil, aliyekujibu wewe ni yule aliyebeba chemli. Yule mwamba akashtuka akasema, ndoto nimeiota mimi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye na mbeba chemli. Huyu kajuaje kama aliyenijibu ni mbeba chemli? Umejuaje? Akamwambia, ana hamilul qindil, ana hamilul qindil, chemli nilibeba mimi shekhe, niliambatana na Mtume Muhammad. Tumshike Mtume Muhammad. Waman taku bi rasulillahi in talqahu al-usdu fi ajamiha tajid. Nenda mbele, ahalla ummatahu fi hirzi millatihi kallaythi halla ma'a al-ashbali fi ajami. Sallu ala al-habib Muhammad. Mtume tumshike, tuziingize tabia zake katika maisha yetu, tumuishi, tuwe sisi tunaishi kimtume mtume, kunu rabbaniyin. Na hapo ndo kwenye kazi rabbaniyin. Haya maneno tunayosikia katika hadhara haya tuyafanye.
Yakiambatana na ikhlasi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.